Zindua ripoti ya mwaka 2016 ambayo tulifanyia utafiti mwaka 2016. Maanake kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi Disemba tulikuwa tunafanya utafiti kwa kukusanya taarifa mbalimbali, lakini na kutembelea maeneo mbalimbali kuangalia hali ya haki za binadamu katika maeneo hayo husika. Sasa kwa mwaka 2016 ripoti ina mambo mengi na karibu kila haki za binadamu tumejaribu kuzigusa. Lakini makubwa ambayo labda kwa ambayo tumeyagusa zaidi sana sana ni matukio ya tunaita haki za kiraia, lakini tumeangalia haki za kisiasa, tukaja kuangalia haki za makundi maalum, lakini vile vile na upatikanaji wa huduma za kijamii katika muktadha wa haki za binadamu. Ukija katika haki za kiraia, kikubwa tulichoangalia tuna swala zima la haki ya kuishi. Hili ni eneo ambalo kila mwaka tumekuwa na changamoto sana. Kwa mfano ukiangalia swala zima la adhabu ya kifo ambayo wote mnajua kwamba sisi tunaipinga sana adhabu ya kifo kwa sababu inapingana na haki ya kuishi. Tunaamini kwamba maisha ndio haki kubwa zaidi kuliko haki zozote. Kwa katika adhabu ya kifo tumeona kwamba adhabu zimeendelea kutolewa za adhabu ya kifo pamoja na kwamba adhabu hii haijatekelezwa tangu mwaka 1994. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani tangu mwaka 1994 kuna watu kama hawajachukuliwa na Mungu, kwa maana hawajafariki, manake inawezekana kuna watu mpaka leo wako gerezani, hawajui hatima yao kama watakufa au hawatakufa. Sasa tungependa kuiomba serikali kuiangalia kwa sababu nchi yetu imeshaonyesha ule mwelekeo kwamba adhabu ya kifo sisi hatuitekelezi. Kama hatujaitekeleza tangu mwaka 1994, basi labda ni muda mwafaka sasa tukaitoa hata katika vitabu vya sheria ili tusiendelee kuwa na watu, kwa sababu tuna watu zaidi ya 400 wako magerezani ambao hawajui hatima yao. Katika haki ya kuishi vile vile tumeangalia swala zima la mauaji yanatokana na imani za kishirikina. Hapa bado ni tatizo kubwa kwamba hasa watu wazee wale bibi vizee vijijini kwetu kule wamekuwa wanauawa sana, na kwa mwaka jana bado nao imekuwa ni tatizo kubwa. Ukiangalia takwimu zinatuambia kwamba ni watu ni maelfu ya watu. Takwimu zinasema ukiangalia kwa miezi 6 tuna zaidi ya watu 300, watu 394, samahani nimesema maelfu, lakini watu 394 ambao waliuawa kutokana na imani za kishirikina. Tatizo jingine ni mambo ya kujichukulia sheria mikononi. Tunajua wote kwamba tunalo hili tatizo hasa mijini, kwamba mtu akiambiwa kwamba ukiitiwa mwizi kama tunavyosema mitaani, basi maisha yako yanaweza kuwa hatarini ndani ya dakika 10. Kuna watu ambao wanaitiwa mwizi ambao hawajafanya hayo makosa. Mara nyingi yanaweza akamkuta hata mtu asiye na nini na hatia. Na bahati mbaya sasa hivi ndugu zetu wale wa bodaboda nao wameingia kwenye hili tatizo kwamba bodaboda akipata ajali na mtu mwingine, basi wanakusanyana, wanaenda wanamvamia yule mtu ambaye amepata naye ajali, na inakuwa ni tatizo sana. Na ukiangalia kwa mwaka jana kwa kipindi cha miezi 6 tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6 tuna matukio 705, na wote tunakumbuka ile tukio la wale watafiti wa serikali ambao waliuawa kule Dodoma, ambao ni kitu ambacho sio cha kupendeza. Tumeangalia vile vile haki ya kuishi kwa upande wa ajali za barabarani. Ajali nyingi zinatokea, takwimu kwa kweli ni nyingi kama zinavyozidi kutolewa kila siku na jeshi la polisi kwa upande wa usalama barabarani. Lakini tumeangalia haki za kisiasa. Kwa upande wa haki za kisiasa tumeangalia mwenendo mzima wa tangu serikali ilipoanza mwaka 2015 baada ya uchaguzi mkuu mpaka mwezi Disemba mwaka 2016. Ukiangalia mwenendo wa serikali ulivyokwenda, kumekuwa na makatazo ya utendaji wa shughuli za kisiasa, kwa maana kwamba mikusanyiko yote ya kisiasa ya ile ya ndani na ya nje, ile ya hadhara ilisimamishwa kwa mwaka 2016. Wote tunakumbuka kuitishwa kwa maandamano ya Ukawa, ya Ukuta na nini kilifuata baada ya pale. Jeshi la polisi likasambaa karibu katika kila mtaa wa nchi hii kujaribu kukabiliana na kile ambacho vyama vya siasa vilitaka kukifanya. Lakini kikubwa ni kwamba shughuli za kisiasa zilisimama mwaka jana, kwa maana kwamba unapozuia mikutano mpaka ya ndani ya vyama vya siasa, maana yake unaingilia hata ule unaingilia utendaji wa vyama vyenyewe, kwa sababu mikutano mingine ipo kikatiba. Sasa unapoizuia, manake utendaji wa vyama vya siasa unakuwa hatarini, na hili tuliliona sana mwaka jana. Lakini vile vile katika masuala ya Katika hizi haki za kisiasa tuliangalia changamoto ambazo zilipatikana kwenye chaguzi mbalimbali za mamea na chaguzi za wenyeviti wa serikali, wenyeviti wa halmashauri mbalimbali. Tunakumbuka nini kilitokea Dar es Salaam, Kinondoni, pale Kinondoni, nini kilitokea kwenye uchaguzi wa meya wa jiji la Dar es Salaam, nini kilitokea Ubungo, lakini nini kilitokea vile vile ukienda kule, ukienda Kilombero, ukienda Tanga, kote kulikuwa na matatizo. Kwa hiyo ni hayo mambo pia tuliangalia. Kwa upande wa haki za makundi maalum, wanawake, watoto, changamoto bado ni kubwa sana. Vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, ukatili wa kingono umetamalaki kama kwa lugha ambayo inatumika sana, kwamba matukio ni mengi sana. Kwa hiyo hayo ni mambo labda kwa uchache sana tuliyoangalia, pamoja na upatikanaji wa huduma za kijamii, afya, elimu, maji safi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawasihi watu waipate ripoti yetu hii ambayo tumeizindua siku ya leo ya ripoti ya mwaka 2016. Ina mambo mengi na mapendekezo ya nini serikali inatakiwa ikifanye katika kuboresha hali ya haki za binadamu Tanzania.
Ya leo inakiri kwamba haki za binadamu tunazo ndani ya katiba yetu, na vile vile tuna ile mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu imeridhia. Kwa hiyo sisi kama taifa ni sehemu ya haki za binadamu, lakini tatizo liko kwenye utekelezaji wa haki za binadamu, kwamba vyombo vile ambavyo vinatakiwa visimamie haki za binadamu vimeonyesha udhaifu kwenye kusimamia. Mahali pengine sisi wenyewe raia vile vile tumeonyesha udhaifu katika kuheshimu haki za binadamu za raia wengine. Kwa hiyo udhaifu uko katika utekelezaji kwa upande wa raia na kwa upande wa taasisi za sheria. Kwa hiyo taarifa hii imeonyesha maeneo ambayo yalikuwa ni mapungufu. Maeneo yalikuwa ni mapungufu, tukianza na zile haki za kisiasa, ni pamoja na kwamba inaonekana sasa uongozi kwa upande wa wanawake, nafasi za uongozi zimekuwa chache zaidi kuliko zilivyokuwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo huo ni udhaifu, kwa sababu kadri tunavyokwenda mbele ndivyo kadri tunavyofikiri kwamba wanawake wataendelea kupata nafasi nzuri kulingana na sifa zao, ambao wengi wana sifa za kutosha kabisa kwa uongozi. Sehemu nyingine ambayo imeonyesha udhaifu ni ile ya raia wenyewe kujichukulia mamlaka ya kuua makundi ya watu, maalbino, wanawake wazee au wazee wengine, kwa madai kwamba hawa ni washirikina, ni wachawi, mambo mengi. Kumbe pengine wanachotaka ni mali tu, wanataka kurithi kwa haraka haraka au kujichukulia ambayo sio yao. Alafu udhaifu mwingine ambao umeonekana ni juu ya ukatili wa jinsia, kwamba makosa ya kubaka yamezidi sana, kulawiti nayo yapo, alafu kuna ukatili katika mahusiano, mauaji vile vile katika mahusiano. Maeneo hayo yameonyesha kwamba watu kama raia wanatakiwa kuwa na mwamko mzuri na wawajibike kuzuia mambo yasitokee. Lingine ambalo limejitokeza na ambalo halikuwepo huko nyuma ni ile la kuua askari na au kuua na kuchoma moto watu ambao wanakamatwa kwa makosa mengine wala kama wizi nini. Kwa hiyo kujichukulia sheria mkononi tumesema. Maeneo hayo yameonyesha kwamba kama raia hatujaonyesha sura nzuri. Kwa hiyo hayo yanatia madoa ile dhana ya kwamba Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi inayoheshimu haki. Lakini utaona kwa pale kwamba, kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba udhaifu huko kwa upande tuseme wa serikali tu au wa bunge tu au wa mahakama tu, lakini hata raia wenyewe wameshiriki kwa kuleta makundi kama hayo wanayo uaskari, yanavamia watu, yanaua watu, mambo kama hayo.
Sasa nini kifanyike kufuatia?
Kinachotakiwa kufanyika sasa, hii ni taarifa ambayo imefanywa uchunguzi. Na kwa sababu ni taarifa ambayo imefanywa uchunguzi, kwanza watu wengi wapende kuisoma, wajue, na kila mtu ajihesabu, mimi ni katika eneo gani naweza kuondoa shida hii. Na kwa upande wa taasisi, basi taasisi zichukue hatua za kuweka sawa yale madhaifu ambayo yameonekana kwamba tumerudi nyuma. Kwa ndio maana ya taarifa hii.